Asante sana ndugu Fondo kwa neno hilo, tumelipokea. Tunapoendelea kulitafakari, turudi katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 79, Article 13. Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, katika Injili ya Yohana, Yesu anatuambia hakuna mtu hata mmoja awezaye kuingia ufalme wa Mungu pasipo yeye mtu kuzaliwa kwa maji na Roho, kwa sababu sisi sote tumezaliwa na asili ya dhambi na tunatenda dhambi za kila aina. Mara kwa mara tunahitaji kuzaliwa mara ya pili. Ubatizo ni dalili ya nje ya uzao huu mpya ambao unatuunganisha na Kristo katika kifo chake msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi na kufufuka kwake kwa ajili ya maisha mapya. Katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, Yesu aliamuru wanafunzi wake waende wakawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wake, wakiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hali kadhalika Petero baada ya kuhubiri Injili siku ile ya Pentecost akasema, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na mtapokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana ahadi ile ilikuwa kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote wanaokaa mbali, na kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamwita kwake. Utaipata hiyo kwa Matendo chapter 2 38 up to 39. Kwa hiyo na kwa kutii amri ya Kristo ndiposa sisi wenyewe tunabatizwa, na kwamba watu hao wabatizwa leo, basi tumshukuru Mungu kwa ubatizo wetu na tuwaombee hao wanaotaka kubatizwa wanapokuja mbele kubatizwa. Tuunga hilo ungamo sote. Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutukaribisha tukijua wewe na kuweka tumaini letu kwako katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Tuzidishie ufahamu na uamrishie imani yetu kwako.
Mimina Roho wako Mtakatifu
juu ya watu hawa ili wapate kuzaliwa mara ya pili kwa ajili ya maji na Roho, na waongezwe kwenye idadi ya jamaa ya kanisa lako. Kwa Yesu Kristo mwanzilishi Amen.
wa wokovu wetu.
Article 16 to Kamlas.
Ukurasa wa 82. Biblia yatuambia kwamba askari wa gereza wa Filipo alipookoka, yeye na jamaa yake walibatizwa papo hapo. Kanisa la Anglikana hubatiza watoto wachanga ambao hawawezi kujibu wenyewe isipokuwa kwa misingi ya imani na toba ya wazazi na wadhamini wao, na kwa kukubaliana kuelewana kuwa watalelewa kwa njia ya Kikristo na katika ushirika wa kanisa. Kwa hivyo twawataka ninyi wazazi na wadhamini muweke mwamana kwa kujibu maswali haya. Je, uko tayari kuweka ahadi za ubatizo kwa niaba ya watoto hawa?
Ndiyo, niko tayari.
Hii ni kwa wale ambao wadhamini. Je, utawafundisha watoto hawa imani ya Kikristo kwa maneno yako na kwa mfano wako? Je, utawapa ushauri na kuwatia moyo watoto hawa katika maisha ya Kikristo?
Nitafanya hivyo.
Je, utakuwa ukiwaombea kila siku na kuwaleta kwa ibada za Jumapili?
Nitafanya hivyo.
Mara watakapokuwa wametayarishwa vya kutosha, je, utawaleta kwa uthibitisho?
Nitafanya hivyo.
Ambao wanabatizwa basi wakaweze kusongea hapa mbele. Bariki maji. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, maana fadhili zake ni kwa baraka ya maji kwa mwana wako Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani. Sikia maombi yetu tunapotii amri ya mwanawe ya sisi kwenda kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Takasa maji haya ya kubatiza watu wako. Wabariki wote watakaobatizwa katika maji haya, wapate kusafishwa kutokana na dhambi zao, wapate kuunganishwa na Kristo katika kufa na kufufuka kwake, wapate kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho wa Mungu, wapokee uzima wa milele, wapate kuingizwa katika ushirika wa mwili wa Kristo, ndiyo kanisa lake. Kristo amemshinda shetani na mamlaka zote za giza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupangane, tuanze na wale wa Mama Rihan, na waona wako hapa mbele, na mnipe majina yao. Haya, wale wanaotangulia wa kwanza, mpe jina mtoto huyu, jina lake Ezekiel Muli Beja. Ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakutia alama ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Nakutia wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
David Benja, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho ya kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Ninakutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kioko John Beja, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Na kutia wakfu katika jina lake yeye mwenye wakfu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Dario Benja, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Unazuia kamera.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen. Riana Bahati.
Riana Bahati, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen. Meli Beja.
Meli Beja, nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho ya kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Na kutia wakfu kwa jina lako mwenye wakfu Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Gabriel Kwet.
Gabriel Wet,
Gabriela Kwet.
Ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kwako kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Na kutia wakfu kwa jina lake yeye mwenyewe wakfu Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Excuse, excuse, unazuia kamera.
Emmanuel Karim Kanyi, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru mapya ndani ya Kristo. Na kutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Excuse, excuse, excuse.
Valin Adasa, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kwako kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Na kutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Joyce Wakesho, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakutia alama ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Bado ninakutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Vincent Mwasi, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kwako kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Na kutia wakfu kwa jina lake mwenye wakfu Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Gabriel Nyanya, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo, na kukuweka wakfu na kutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Haya, ondokeni hapo, mnaniziba.
Tiana Gracious, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo, na kutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sara.
Tamara Florence William, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo,
Amen.
na kutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Alex. Angalia kwenye hapa kidogo tu. Alex Oyugi Junior, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninamweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa ametoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo, na kutia wakfu kwa jina lake yeye mwenye wakfu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Amen. Kuna yote amebakia? Kuna mmoja alikuwa anaitwa Samuel Blessing. Sikumuona. Yeye hakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tukaweze kuendelea waumini, tukaweze kushirikiana hiyo sala. Twawakaribisha katika mwili wa Kristo. Nyinyi mu viumbe vipya, vya kale yamepita, tazama mambo yote ni mapya. Msione haya kuikiri imani ya Kristo aliyesulubiwa. Pigeni vita dhidi ya dhambi na dunia na shetani kwa ushujaa, mkiwa chini ya bendera ya Kristo.
Ona vile ni mjasiri, hakuna kulia. Ameshinda Alex mtu mkubwa analia.
Mdumu kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo
hata mwisho wa maisha yenu.
Amen. Nafikiri tumefikia hapo. Wahudumu tukaweze kuwapongeza. Karibuni.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Oh, ero kamando. Ero kamando. Oh, ero kamando. Ero kamando, ero kamando, Nyasaye. Ero kamando, ero
Bwana Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru Bwana kwa watoto wako hao ambao Bwana tumewabatiza. Naomba Bwana ukapate kuwabariki, na Bwana step ambayo wametupata sakramenti hii ya ubatizo, wache ikawe ni kifunguo katika Bwana maisha yao, ya kufungua maisha yao iwapo kulikuwa na hali yoyote ambayo ilikuwa kinyume nao, Bwana isiwe tena, bali Kristo kutoka leo ukawaongoze katika safari ya wokovu, na ni katika jina la Yesu Bwana tunawabariki mkononi mwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Zile bahasha zenu.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mwenyezi Mungu ishie milele, muumba mbingu pamoja na nchi. Asante Baba kwa sababu ya baraka zako za kipekee. Hasa Baba, bahasha hizi ni shukrani kwa kukubali watoto hawa Baba waletwe mbele zako, wawe kusanyiko pamoja na Kristo wanaoamini. E Bwana, bariki kazi ya mikono ya wote waliotia hapa Bwana, uzidi kutukuzwa katika maisha yao. Tumeomba kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu.
Amen. Mnaweza kurudi. Pongezi, pongezi kwa hatua ambayo mmechukua. Tutaenda kupata wimbo wa 350, wimbo wa kuleta tithe zetu na sadaka zetu na matoleo yote yale Bwana ametujalia asubuhi ya leo. 350.
Bwana usehemu yangu, sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja
pamoja, pamoja,
Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu nitatembea na wewe. Hapa sikutaka ili niheshimiwe duniani, kute mashaka sawa sawa nawe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, ili kute mashaka sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Tuombe. Mwenyezi Mungu uishie na kutawala, muumba mbingu pamoja na nchi na vitu vyote vilivyomo, e Bwana. Fedha hizi Baba zilitoka kwako, nawe ulitaka kutubariki nazo, e Bwana. Tazama Bwana, watu wako wameleta sadaka, wameleta pamoja na fungu la kumi, kwa sababu wametaka kujitenga nawe. Asante Jehova, umenena nasi sana, na hata hivyo Baba, katika kutii sauti yako na amri zako Bwana, fedha hizi zimeletwa mbele zako Baba, zipate kibali mbele zako. Watumishi wako Baba wanapoondoka na kurudi, ukawabariki wanapoondoka asubuhi na kurudi jioni. Bariki kazi ya mikono zao, bariki Baba wakiwa mjini, wabariki Baba wakiwa shambani. Hebu Baba upate kustawi kama vile ulivyonena. Ukawakemee sana e Bwana wale wanaotaka kuharibu kazi ulizowabariki nao e Bwana. Walinde na adui zao, bariki vizazi vyao, utukuzwe katika maisha yao e Bwana. Na wale ambao hawakuwa nayo, umesema nasi sana Bwana, wanyime amani, watakapopata baraka kutoka kwako Bwana, wasizile bali wajitenge kando, ili Mungu awabariki pamoja nasi. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Napenda kuwashukuru kwa kuweza kufanikisha ibada hii mnapoenenda katika, mnaporudi manyumbani mwenu, Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki. Na tuombe tukaweze kutamka baraka ndiposa tukaweze kufumkana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru kwa mara nyingine. Tazama Bwana, tulipoingia mahali hapa tuliomba ukaweze kuwa pamoja nasi.
Na hakika Mungu tumekuona kwa ibada yetu, umetuonya kupitia kwa neno lako Bwana, ukaturekebisha, ukatuchonga. Mahali paliposalia ni sisi tukaweze kuimplement Bwana. Tusaidie Bwana tunapoondoka na ujumbe ambao Bwana tumeusikia na kupokea katika maisha yetu siku ya leo. Asante Bwana kwa kila nafsi, asante Bwana kwa kila familia Bwana imewakilishwa ndani ya kanisa hili. Enenda nawe Bwana wiki iliyo mbele yao. Bwana Yesu ukasimame nao, walio wagonjwa ukanyoshe mkono wako wa uponyaji. Tukimkumbuka ndugu Mchongoi, tangia jana na juzi amekuwa hajisikii vizuri. Achilia neno lako la uzima, na walioingia katika kanisa hili wakiwa ni wagonjwa, Bwana Yesu tunaomba uzima na uponyaji, maana kwa mapigo yako Bwana tulipona pale msalabani. Yesu waponye na Bwana wakaregelee furaha ya uzima na kuendelea na kazi zao Bwana. Wanaofanya biashara na wakabidhi mkononi mwao. Wacha Bwana biashara hizo Bwana ukalete customers toka kaskazini, mashariki na magharibi, ili Bwana wanapouza wasiwe na roho za kutouza zinazosimama mbele yao. Mungu wetu, na wale ambao wanafanya Bwana wameandikwa katika maofisi, wajalie uzima na baraka katika kazi zao hizo. Bwana, kila mmoja apokee baraka katika kanisa hili, na amani ya Mungu ipitayo akili zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Neema. Praise and worship watupatie wimbo wa kutoka.
Shukuru na tuombe kwa sababu ya kikombe cha chai. Bwana neema, tumekuja mbele zako tukisema ni asante. Bariki kikombe cha chai tunapokunywa, Mungu wa Ibrahimu Baba, tupate neema kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimepata kuomba na hata kuamini.